Muthamaki witũ kuma rĩrĩa wathire nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire. Andũ aku nĩ tuonire ũru, tuonire ũru to hĩndĩ wa Rũirũ. Ĩĩ, no nani ngauga gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa. Rais wetu ulipoondoka, mambo ya capitation ambayo ilikuwa inakuja kwa shule, wazazi wanakuwa hawana shida. As we speak today, watoto wako nyumbani. Walimu wamefunga shule mapema kwa sababu ya madeni, because they have no money for capitation to pay suppliers. Rais Uhuru Kenyatta, my brother, ile NHIF ulipanga ilikuwa nafanya kazi mzuri, ilitolewa. Yule jamaa akaleta mnyama ingine anaitwa SHA. Sijui kama umeisikia Rais Kenyatta, hiyo SHA inaitwa SHA Shu Shi. Inafanya kazi? SHA inafanya kazi? Tumetoka hapo, mambo ya 100% transition ulipanga from primary school to high school is a big challenge. So kelele iko kila pahali and tunajaribu where we can kusema hiyo maneno. Juzi nimesema hii SHA nimepata habari ita collapse within 6 months, na nikaomba mahospitali wachukue pesa yao so that ikisambaratika mahospitali yetu isikuwe na shida. Huyu waziri anapiga kelele, ile maneno nimemuuliza ajibu, hataki kujibu, anasema ati tunapiga Wasomali. Mimi nauliza wewe Waziri Duale, ukiiba pesa ya SHA Wasomali walikuwa hapo? Ukijenga mall huko Yaya Center na ingine Karen, Wasomali walikuwa pale? Ile pesa yote mmechukua ya SHA ni wewe. Usiingize jamii ya Wasomali kwa shida zako. The Somali community is an honorable community that does business in this country. Don't drag the community in your challenges. The question I asked you, Duale, is can you confirm that the system ile inaregulate SHA is domiciled in Dubai or not? That is a question. Because unasema inafanyiwa Dubai, not in Kenya. Number two, tunakuuliza swali. Every second of the month, hiyo kampuni yako inaitwa Convergence inalipwa 600 million. Can you answer that question? Is it yes or no? Tena tunakuuliza, before Wakenya wapige kelele, there was an online platform ilionyesha pesa ya SHA vile inatumika kila siku, Wakenya waelewe. Why did you stop it? Can you bring back that platform so that Kenyans can monitor hii pesa ya SHA inaenda namna gani? Na ndio hii Nairobi Hospital ilitaka kuibiwa because walijua wakiiba Nairobi Hospital, kwa sababu ni hospitali kubwa ya matajiri, pesa ya SHA ipitie huko, hakuna mtu atakuwa suspicious because it's a big hospital, it can be paid in billions and there will be no suspicion. So those are the issues of the day. Na sisi tunataka tuseme we are determined. Na vile tumeulizwa hapa, it is true, tumekubaliana. Kama ni Martha Karua, kama ni Muturi, kama ni Wamalwa, kama ni Matiang'i, kama ni Kalonzo, kama ni Riggy G, tunataka candidate mo hau niho muri, hau niho muri. And let me just, so that I call Your Excellency to come and address these people. Ninaona hii watu ya Kasongo pale Ikulu wana shida hapo mikutano, wakisema ati Uhuru Kenyatta rais wetu hawezi fanya kazi na Riggy G. Mlijua namna gani? How do you know? Let me tell you, Kasongo, wewe hujui sisi. The fact tulikupatia kura unafikiria wewe unatujua. In fact, you think you are one of us. You are not. You don't know us. You don't know us. When myself, I've been personal assistant to President Uhuru Kenyatta for many years. I have worked with President Uhuru Kenyatta for 20 years, working close. Hii jamaa ameingia katikati yetu, tumekosana mwaka 3. Sasa kati ya mwaka 3 na 20 ni gani mingi? So sasa na ni jamaa aliingia katikati yetu. Na bishop, hii mambo ya Biblia sijui tutafanya nini.
Unajua sisi Wakristo, mtu akija na Biblia aseme ameokoka, aseme Mwathani agocwo, tunasema amina. That is how we were conned, all of us. Jamaa alikuja na Biblia kubwa akasema Mwathani yake atia, tukiuga atia. Lakini rais wetu, najua saa ingine mimi najilaumu ya kwamba nilidanganywa na nikapoteza watu wetu, na ninajilaumu, lakini ninajipatia nguvu. Ninasema kama mabishop walidanganywa, mapasta, mareverend, hii Riggy G mtu ya Munyoro ni nani? Eh? Si ndio? Ni mwaturekeire andu aitu? Nĩ mũtiatũrekeire? Twahĩngĩcirwo na kĩrĩkanĩro. Sasa hii mambo ya Biblia, Bishop, utusamehe. Hata mtu akija na Biblia siku hizi hata hatufungi macho, tunaangalia. Because tulipata shida kwa kuamini Biblia. I want to tell our people, andũ aitũ ndĩrenda kũmwĩra ũũ, huyu jamaa amejaribu kugawanya mlima Mount Kenya East and West, na ndio mimi niko na vita na yeye. I cannot allow him because akifaulu tumekwisha. You know what we did in 1992. Matiba akasimama pande ile, Kibaki akasimama pande ile, Moi akapitia katikati. This vote of ours can only be useful to this country and to us as the mountain people when it is one. So Wameru, Waembu, Wakikuyu, sisi zote tuko kitu kimoja. Now we have even gone a step further, Your Excellency. Tumeanza kutafuta our cousins. You know, shida ikija unatafuta familia. Katibu andũ aitũ. Sasa kuzo wetu Kalonzo, kuzo wetu Matiang'i, kuzo wetu Wamalwa. Sasa tunaelekea kutafuta Mijikenda. Tunatafuta mashemeji wetu wa Masai. Haya, Orengo ndio huyu amekuja. Anasema ati sisi ati tukue na shida na Wajaluo. Tukue na shida gani? Shida imekuwa katikati ya Wajaluo na Wakikuyu for many years. President Uhuru Kenyatta has addressed it in a very big way that for the first time 1.3 million people at the behest of President Uhuru Kenyatta voted for Raila Odinga, which means ile differences yetu inaendelea kupungua. Na mimi niambie akina Junet, mnatukana Uhuru Kenyatta. Wewe Junet, kwanza ulipewa pesa ya agent, I was there, ukakuja ukanegotiate na Ruto, akakwambia ukule, msikuwe na agent, mkashindwa. Sasa mna blame Uhuru, Uhuru alimpatia nyinyi maneno yenu. Si walikula hiyo pesa? So the President Uhuru Kenyatta did a great job in bridging the differences that were there between us and the Luo community. And it is upon us there, because Uhuru is retired, to take it further. James Orengo, tunataka tukae na nyinyi. We are one people. Na sisi hatuna ugomvi na mtu yeyote. Finally niseme hii uchaguzi inakuja itakuwa kama ya 202. It will be a 202 moment. When we lost to Mwai Kibaki, and President Kenyatta is here, and we sat and we knew we will lose. And we encouraged him to go to the ballot because of the future. Ajitengenezee jina. Lakini once there was one candidate, we knew we were going nowhere. Kasema kaa kwa debe utengeneze jina. But what happened in 2006 is what is happening today, President Uhuru Kenyatta. When we realized the one against one, you shaved presidential seat and backed Mwai Kibaki. Is Matiang'i. Kura yote ya Mlima Kenya, kura yetu yote itaenda kwake as one. Tukisikizana ni Kalonzo Musyoka wa cousin atapata yote, na tukisikizana ni Riggy G, si ni yote? So let our detractors know today that nobody will divide this mountain. Nobody can come between us and President Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta, for the record, is my elder brother, is my kinsman, and my longtime friend. Those were politics of yesterday. We are in different times. Finally, watu ya Kirinyaga, Why we have a problem, rais wetu, niambie watu ya Kirinyaga, all the governments that have succeeded imesaidiwa na watu ya Kirinyaga. Your father, the late Mzee Jomo Kenyatta, succeeded. Intelligence. Kenyatta akafaulu. When Moi came, akajua siri ya kufaulu ukitaka kuunda serikali. Akatafuta JS Mathenge as PS Interior na akatafuta Philip Ndegwa as economic advisor from Kirinyaga here. When Mwai Kibaki came, akatafuta huyu Matere Keriri as controller of State House, akatafuta Michael Gichangi as director of intelligence na akatafuta Stanley Mulage as strategic advisor. Nilijaribu kumadvise akakuwa kichwa ngumu. Nilijaribu kumwambia akaiza mimi ni mkabila, wewe ni mkabila, hii watu yenu, watu yenu. Nikamwambia ukitaka kufaulu leta watu ya Kirinyaga kwa serikali. Akakataa, ameanguka hajaanguka. So my promise to the people of Kirinyaga, because mimi nitakuwa kwa hii serikali inakuja in one capacity or another, either as president or something else, serikali yetu ndio ifaulu, itajaa watu ya Kirinyaga ndio tuweze kufaulu. My sister, kuja ualike rais wetu.